Kwa mkoa wa Tabora tuna taarifa ya ajali iliyotokea leo asubuhi tarehe 7 majira saa 2:20 katika barabara ya Itobo kuelekea Bukene kwenye kijiji cha Mwasengo, kata ya Itobo, tarafa ya Mwakalundi, wilaya ya Nzega na mkoa wa Tabora, ambapo gari yenye nambari T 562 DGG, hii ni Toyota Hiace, ikiendeshwa na dereva ambaye hajafahamika majina mpaka sasa, kwani alikimbia baada ya ajali. Liligonga kwa nyuma gari yenye namba T 361 CSB Mitsubishi Fuso na kusababisha vifo vya watu 14. Kati yao wanaume ni 8, wanawake ni 4 na watoto ambao wana umri wa chini ya mwaka mmoja wawili. Pia ajali hii imesababisha majeruhi 9. Chanzo cha ajali ni uzembe wa dereva wa Hiace ambaye alikuwa akijaribu kulipita lori lililokuwa mbele yake na kushindwa kulimudu gari lake, hivyo aliligonga lori hilo kwa nyuma upande wa kulia na kuingia chini ya uvungu wa lori. Miili ya marehemu imehifadhiwa katika hospitali ya wilaya ya Nzega na mpaka sasa miili 9 imeweza kutambuliwa na ndugu na miili 5 bado haijatambuliwa, na majeruhi wawili wanaendelea kupata matibabu kwenye hospitali ya wilaya ya Nzega na majeruhi 7 wamepewa rufaa kwenye hospitali ya Nkinga. Nitumie nafasi hii kutoa wito kwa madereva wote kuendelea kuheshimu sheria za usalama barabarani ili kuepukana na matukio ya ajali zinazosababisha vifo kama ambavyo tukio hili limejitokeza. Tunaendelea na operation za kipolisi. Tunaendelea na doria kwenye barabara kuu kwa kutumia magari ya polisi ambayo tumeyatenga maalum kwa ajili ya doria kwenye barabara kuu. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kusimamia sheria, lakini hili litakuwa na mafanikio kama pia madereva na watumiaji wengine wa barabara wataendelea kutupa ushirikiano. Operation zetu zitajielekeza pia kwenye magari yanayokwenda vijijini, kwenye barabara za rough road. Spidi kubwa zinaweza kuhatarisha usalama wa watu na kutengeneza ajali. Kwa hili nalo tutaongeza nguvu kwenye operation ambazo tunazifanya hususan kwenye barabara zinazoelekea maeneo ya vijijini pia.
Una wito gani kwa abiria waendao vijijini ambao wanakubali kuingizwa ndani ya gari kama hizi?
Wito wangu kwa abiria ni kwamba wapaze sauti. Abiria waseme, watoe taarifa. Namba za viongozi zipo. Pale ambapo wanaona dereva uendeshaji wake unahatarisha usalama wao, ni vizuri wakatoa taarifa ili hatua ziweze kuchukuliwa. Wapo raia wema ambao wanatupa taarifa wakiwa kwenye magari, kwenye mabasi, na hatua tunazichukua kwa haraka. Kwa hiyo nitoe wito kwa abiria wote waendelee kupaza sauti dhidi ya madereva ambao wanaendesha bila kufuata sheria za usalama barabarani.